Tuzungumze masuala ya hip hop pia. Nimemtaja Kendrick Lamar, unafahamu kilichotokea ama kinachoendelea nchini Marekani sasa hivi. It's war there.
Kabisa.
Kwanza tuanze na kitendo cha J. Cole kuamua kumwomba radhi Kendrick Lamar baada ya kuwa amekushatoa diss track ambayo alimchana sana, albamu yako ilikuwa just crap na ni nini bana, kaja kuongea bana, samahani, yani siku hizi mbili nilikuwa sipati usingizi vizuri miaka 10 iliyopita. Yani unaona hiyo ulichukuliaje kama mwana hip hop?
Mi niliona kama alikosea, yaani kama mwana hip hop, kwa nini uombe msamaha? Mwana hip hop bwana, kama kuna jambo umelisema, unamwacha Kendrick ajibu, unatoa tena nyingine. Umeona? Kwa hiyo mimi naona alikosea. Kingine pia ambacho mimi namuona Kendrick Lamar yuko very smart, kama unafuatilia kwa umakini, Kendrick Lamar hajawahi kutoa diss track.
Yeah.
Kendrick Lamar ataweka diss ndani ya wimbo wake. So hiyo inampa Ataweka tu kadiss kwenye mstari mmoja miwili ndani ya nyimbo yake.
Not a full diss song.
So hiyo inampa packaging fulani ambayo anakuwa very mysterious. Sasa sijui siku Kendrick Lamar akiamua kuandika diss track kama diss track itakuwaje. Ila yeah, mimi ni bonge moja la fan wa J.
Itakuwa si nini ise.
Cole, ila kwa kweli hapo ameteleza.
Ah, ukupenda.
Kwenye
Wengine wanasema amani ya moyo ni muhimu zaidi kuliko kufurahisha mashabiki.
Yani ni bora mara mia, yani huo msamaha angemtumia tu yeye mwenyewe DM kuliko kushare pale. Yani kwa hip hop hiyo sio sawa.
Yeah. Wengine wanasema basi tunamtoa tena kwenye ile big three sasa tuna nyota zake fulani zimepungua.
Amna, kwa ile big three hawezi kutoka pale.
Ataendelea kuwepo.
Ataendelea kuwepo.
Watu watasahau na lakini bado imetia doa hiyo ku fall back.
Yeah, hiyo imetia doa, imetia doa, imetia doa, ila ataendelea kuwa pale pale, bado yupo pale pale.
So tumeona Drake kaja na yeye anamaanisha vita kama vita na iwe vita. Diss track ya kwanza Push Ups, amekuja kutoa tena Tailor Made. So kinachozungumzwa zaidi ni kitendo chake cha kutumia AI kupata sauti ya Snoop pamoja na Tupac. Nimeona community ya hip hop imemind sana, yani kwamba of all people wewe una endorse AI ambayo ni kama vile ni inaharibu like ule uhalisia na pia hata biashara ya hip hop.
Of course iko ni kitu very controversial, lakini huwezi amini hiyo controversy ndio inamfanya Drake aendelee kubaki pale. Umeona? Kwa sababu hebu fikiria angechukua hiyo verse ya Tupac angeitumia kwenye AI tungesema sawa. Lakini kachukua mpaka Snoop Dogg, na Snoop Dogg bado yupo hai. Mimi namfuatilia sana Snoop Dogg.
Na akaongea actually.
Yeye kaiposti kasema yeye amelala zake anashtuka eti watu wametumia sauti yake. So hiyo controversy kama hizo ndo zinamfanya Drake aendelee kuwa pale juu. Yeah, ila of course AI ni tishio kwa wanamuziki. Mimi nafikiria, I mean, nashukuru Mungu tupo Afrika. Of course hiyo teknolojia inaweza ikatumika, lakini nashukuru Mungu tupo mbali sana. Inawezekana Marekani miaka 10 kutoka sasa artist wote wakawa wanatengeneza nyimbo kwa AI.
Yeah, yani kwa sababu si nani yeye mwenyewe anavyotaka, anaandika mashairi mwenyewe au anatafuta ghostwriter, alafu unaitupia pale bana, inabonyeza sehemu mashairi haya hapo.
No, yani na uhakika kabisa.
Album mzima unatoa siku moja.
No, na uhakika kabisa ndani ya miaka 10 tutakuwa tunasikiliza tu maroboti yanaimba. Yani I'm so sure. Kwa wanavyojua industry ya Marekani, yani I'm so sure hilo jambo litatokea.
Kwa hiyo nadhani jambo la muhimu ni kwamba wasanii pia wazoee na pia wasiachwe sana, kwa sababu kama Drake unaona amekwishaanza kutumia, kwa hiyo ameshajua njia nyingi za kuweza kuitumia AI katika kujiboresha yeye mwenyewe.
Yeah. Kabisa. Of course, Wamarekani wamejiongeza sana. Kuna platform moja nilikutana nayo, alikuwa anaitumia, alikuwa anaitangaza Lupe Fiasco.
Yeah.
Ni platform ya kuandika mashairi kwa kutumia AI.
Ah.
Sasa kama wameshaanza kutangaza hivyo vitu, ina maana of course kuna watu wana implement kama kina Drake, inawezekana ile verse yake yote ameandika kwa AI.
I see. Yeah, labda ameipa tu direction, ameipa prompt tu.
Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo vinatokea.
Mimi bana nina beef na jamaa mmoja anaitwa alinichana hivi. Hebu nipe mashairi hapo.
Sema katika zile diss bwana, mimi naona kama Chris Brown ikawakimbiza sana.
Oh yeah, speaking of Breezy.
Yeah, nimeshtuka nilivyosikia ile diss track ile.
So wengi of course wanasema kwamba light skin niggas kama vile wamekuja juu sasa hivi kwa sababu tumemwona of course J. Cole ame fall back, lakini Drake, Chris Brown. Kwa hivyo tumeona amejibu, lakini do you think watu tayari wamekwisha kuwa programmed ama tayari wana majibu yao kabla ya kujudge track ya Quavo, kwa sababu kwa namna nilivyoisikiliza sio mbaya kihivyo, lakini naona kama vile watu wameiponda sana,
Hey. Sijajua ni nini, lakini unajua Chris Brown, yeah, Chris Brown ana mashabiki.
au kwa sababu ni Breezy.
Unajua kuna mashabiki, kuna shabiki alafu kuna yule shabiki, yani yule ndakindaki, yani shabiki yule. Kwa hiyo Chris Brown ana die hard fans wengi sana.
Yeah.
Na of course kama unakumbuka kulikuwa kuna controversy kubwa kwenye kifo cha Takeoff. Walikuwa wanasema bwana Quavo walikuwa wameenda huku na hivi, kwamba kuna namna ambavyo labda alisababisha analaumiwa yeye.
Kama analaumiwa yeye.
Kwa hiyo inawezekana bado hiyo controversy inamfuata Quavo. Kwa hiyo mwisho wa siku hata kama amefanya kitu kikali, watu waka overlook hilo swala.
Tunaona ni trash tu.
Lakini pia kwenye hiyo diss yake, kumbuka ametumia sauti ya Takeoff pale.
Yeah.
Kwa hiyo watu pia hawajafurahishwa na hiko kitu. Lakini huwezi amini, mimi hii issue yote naiangalia kwa jicho la tofauti. Naona kama mziki wa Afrika umekuja juu sana. So wa Marekani of course ni magenius wa marketing na controversy na vitu kama hivyo. Naona kama wanatafuta namna ya kurudisha upepo kurudi Marekani.
Yeah. Kwa sababu sasa hivi hakuna mtu anaongelea Afrobeats tena kipindi hiki.
Yes. Hamna mtu anaongelea.
Yeah, kule na Marekani.
Na ukifuatilia kwa makini, juzi kati hapa J. Cole alitoa albamu yake mpya. For the first time, unajua
My deleted letter.
unamuuliza mtu umeisikiliza hii album, anakuambia ah, nimesikia tu nyimbo moja, au umesikiza album bado sijaisikiliza. Kwa hiyo ina maana kabisa kwamba
Bana, album ni kali. Mimi nilijikuta naisikiliza tu, nilikuwa niko bored na fanya fanya kitu, nikasema acha ni play. Kwa sababu nilisikiliza tu ile moja ya diss ile ya kwanza. Kwa sababu unajua ugomvi siku zote huwa ni kitu ambacho kinapendwa. Kwa hiyo sikusikiliza nyimbo zingine. Ni album kali sana. Ina ngoma kali sana yani.
Kali sana. So yani kitu ambacho nimekishtukia ni kwamba attention ya watu especially wa Afrika. Unajua Marekani, Afrika ni soko lao kubwa sana kwenye vitu vingi sana. Haswa haya ma social media walivyotuteka ndo kabisa taratibu tunaendelea kuwafaidisha. So kilichokishtukia ni kwamba hata J. Cole alivyotoa albamu yake, attention ilikuwa haipo kule, kwamba miziki mingine especially ya Afrika na duniani nyingine, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kwa ukifuatilia, hata ukienda leo hii ukaingia YouTube ukaangalia labda trending global music, I can assure you kwenye hiyo listi nyimbo nyingi ni za South Africa, Nigeria, Brazil, K-pop huko South Korea, alafu ndo chini chini utakuta nyimbo za Marekani.
Yeah. Yani muziki wa Marekani Africa recently hatu consume sana kulinganisha na ninavyosikiza mapiano na Afrobeats.
Yes, kabisa kabisa. Kwa hiyo naona kama wanataka kuirudisha attention kule, kwa sababu sisi tumekuwa market kubwa sana kwao.
Yeah. Bonge moja conspiracy theory wameileta, theory fulani ambayo ina make sense.
Yeah, kabisa. Yeah.
So kuhusiana na diss track ya Chris Brown, nimeona watu wanasema kwamba okay, R&B, msanii wa R&B amekuja kuwafundisha wasanii wa hip hop namna ya kuandika diss track straightforward, sio masuala ya ku sneak diss na bla bla nyingine nyingine. Wewe mchane, taja demu wake kwamba okay, wewe si unasema kwamba ulikula demu wangu, ex wangu, wewe sasa nimekula ex wako wakati uko naye, ile ya Karrueche na nini, unaona eh?
Yeah, of course. Yeah.
Na of course imekuja kwa jamaa amekuja kuongea Karrueche kaweka DM ile kwamba okay, so unaona hiyo sasa hivi ndo naanza kuelewa hiyo theory yako kwamba sasa hivi discussion kubwa Marekani imekuwa ni kuhusiana na huu ugomvi na hakuna mtu anamwongelea Davido, Burna Boy na mtu mwingine tena.
Kabisa. Na nobody. Yeah, na hii issue imeanzia kutoka kule kwa P Diddy. Imeanza kwa P Diddy, ikaja kwa J. Cole na Kendrick Lamar, ikaja kwa Drake, ikaja kwa Chris Brown, sasa hivi tupo na kina Quavo na wengine. Kwa unaona kama industry yote imeshikana hivi kuleta attention, kudivert attention kutoka mziki ambao una trend sana ambao labda ni Afrobeats na amapiano to American music. Kwa hiyo mimi naona kama ni controversy fulani hivi ambayo inafanyika.
Afrobeat na Amapiano, nani ni bingwa, ni mshindi sasa hivi globally?
Mi naona kama amapiano anachukua kombe, na nitakwambia kwa sababu gani.
Yeah.
Kwa sababu hata wa Nigeria kwenye Afrobeats zao wametengeneza genre inaitwa Afro piano ambayo wameipopularize sana Asake. So from hiyo Afro piano unakuta kama kweli Afrobeats ingekuwa inajitosheleza, basi wasinge include elements za ile wanaita log drum ile ya amapiano, lakini kwa sababu wamezi include, mwingine aliyefanya ni Davido na wengine wengi, Na umeona ukubwa wa hiyo ngoma yake ya Unavailable. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba amapiano imeishika sana. Na mimi ninachokiona hapo, kwa nini amapiano imeishika sana, nahisi ni kwa sababu ya kudance. Unajua bwana, wazungu hawajui kucheza. Wakiona mtu anacheza kama wa South Africa walivyokuwa na energy vile, wanapagawa.
South Africans wako very creative, kuanzia kwenye sound pia kwenye dance. Kama hii ngoma sasa hivi inaitwaje hii? Inaitwaje ile gulawa, inaitwaje ile ya kucheza hivi? Wimbo wake unajua wimbo ni mkubwa.
Nyimbo nishaijua, ila jina kulitamka sasa.
Huku Anaitwaje?
Inaitwa, huyu ndo mtaalamu.
Unaitwaje?
Inaitwa nini? Eh?
Wimbo yaani wala msitushangae kwa sababu ndio ujue kwamba sometimes sio lazima uwe mkubwa sana kuweza kutengeneza wimbo mkubwa.
Kabisa.
Unaweza ukawa ni msanii mdogo lakini ukatengeneza ngoma watu wakaijua, na watu hata hawataki kujua wewe ni nani, lakini hii ngoma kali, mtu ataishazam pale amjue ni nani, unajua eh?
Hawajui msanii. Kabisa.
Kwa hiyo angalia impact ya ngoma kama hiyo ambayo ni ya South Africa, na of course hata Diamond kwenye ile press conference ya Serengeti Lite juzi alisema hivyo hivyo pia kwamba sasa hivi ukiangalia nyimbo nyingi zinazofanya vizuri globally ni za amapiano kutoka South Africa. Kwa hiyo kwa 2024 kama ni kijiti, naona wa South kama wamekichukua cha kuipeleka bendera yao.
Kabisa.
Lakini pia Nigeria uzuri wao ni kwamba hiyo haiwatishi, tunaenda na huo huo mziki wenu ambao unafanya vizuri, Afropiano tunakwenda.
Afropiano.
So Clint, sisi tunafanyaje kuweza kuifaidi pia keki ya global kimuziki? Naona kama vile tumepigwa kikumbo, tuko mbali. Angalia ukubwa wa msanii kama Tyla. Tyla anakuja South Africa, anapokelewa kama vile kashinda Olympic, of course, kama Grammy si mchezo, lakini angalia
Hiyo single inaitwa Shwalabam.
Shwala Bam, sawa sawa. Alafu jina la wasanii ndio hata siwezi nikajua ni kina nani. Acha tuishie tu kujua jina la wimbo Shwala Bam.
Yeah. Kabisa.
Msanii kama Tyla, sisi Tanzania tunafanyaje mzee? Of course wewe ndio umekwisha, unaona kama mwelekeo wako kwenye EP ya Asaly, ngoma fulani ambayo mtu yeyote anaweza kurelate naye.
Ah, I see. Yeah. Yeah. Hapo sio mchezo, lakini mi bado narudi kwenye msemo wangu wa pale pale kwamba tusikariri maisha. Naona kama kwa mfano mtu kama Tyla, unajua ukienda nchi kama South Africa, Tyla yupo sign na Epic Records. Kufuatilia kwa makini, Epic Records ni label ambayo ilikuwa inamsimamia Michael Jackson.
Imagine. Oh.
Sio, unaelewa kwa kitu. Kwa hiyo sasa resources, financing, funding na wale watu na watu wa networking ya industry. Manager huyo wa Tyla alikuwa ndo manager wa Sho Madjozi.
Yeah.
So you can understand alivyokuwa well connected hata na industry ya Marekani. Kwa hiyo mi naona kama hapo swala sio sound tu, bali je, unafahamiana na nani? Lakini pia hiyo funding inayofanyika, lakini pia unasimamiwa na nani, na huyo mtu anaweza akaipeleka kazi yako wapi. Kwa hiyo mi naona hapo inabidi kweli Tanzania ifanye kazi, ila nimefurahi kwenye hii Tanzania Music Awards mpya kuna wadau wengi ambao wameshirikishwa. Kwa hiyo ninachokiona hapa, naona in the next 5 years inawezekana sasa Watanzania tukapata hizo nafasi za kusimamiwa na management kubwa kama kina Tyla.
Yeah.
Kwa sababu hao washikadau walivyoingia hapa nchini, ina maana kuna kitu kimoja wanachokifanya, wana collect data. Wana collect data ili wajue mziki wetu una perform vizuri vipi. Ndo ina maana hizi distribution deals mbalimbali ambazo zinafanyika, labda kama ni Zik Media, kama ni Sony Music, kama umeona miaka 5 10 iliyopita nyuma wamekuwa na sign wasanii wengi sana wa East Africa. So wakishaweza kupata data ya kujitosheleza na wakajua ni namna gani wanaweza wakainvest kwenye mziki wetu, then we can really move. Lakini kwa sasa hivi ni kama vile bado tupo kwenye stage fulani hivi ya research. Ndo pale ambako nasema kwamba usikariri kwamba hii seko yetu hapa lazima uwe Tanzania ili uweze kushindana na Tyla. What if ukaingia South Africa?
Yeah.
Inawezekana ukajitengenezea nafasi nzuri zaidi.
So imagine kwa resources zote ambazo Tyla kawekewa, connection, pesa na kila kitu, kati ya Nandy, Zuchu na Abby Chams, nani ambaye anaweza akasogea akafika mbali kama akipewa hizo resources kati ya hao watatu? Tumwekee nani? Yani kama ni kubet kwamba okay, katika hao watatu Nandy, Zuchu, Abby Chams, hela yako unaweka wapi ya Tyla?
Ah, okay. Mi naona kwanza wote watatu ni wasanii wazuri sana.
Yeah.
Ni wasanii wazuri sana.
Ila mimi kidogo hapo nitakuwa biased kwa Abi, kama nilivyokuambia tulikuwa naye na nimemuona akikua kuwa mwanamuziki, na ni mwanamuziki anapiga mpaka vyombo na anaimba lugha tatu na kuendelea. So mpaka hapo unahisi mwenyewe umeshapata jibu.
Yuko yani full package.
Full package, na anacheza pia. Najua na wale wengine wanacheza, lakini Abi akiamua kucheza ni entertainer, yani ni mshereheshaji. So namuona pale, lakini pia na umri pia unaruhusu. Ina maana leo hii Abi tukimpeleka South Africa ana miaka mingapi? Nadhani 20, 19.
Yeah, anaelekea hapo. 20 something.
Yeah.
20.
Yupo umri ule ule, bado anaweza akakimbizana nao. Na unajua muziki una kitu kinaitwa shelf life, au bidhaa yoyote ina shelf life. Kwa hiyo ina maana Abi TA yake au wasikilizaji wake ndo hao watu wa chuo nini ambao wana consume sana hii muziki. Kwa hiyo mnaona ana nafasi nzuri zaidi kutegemea na hivyo vigezo vyote ambavyo nimevielezea.
Okay.
Yeah.
Sawa, so kila laheri Abi, na uzuri pia naye kuna amejua kuishi pia na controversy, anaenda nazo vizuri. Anajua kucheza nazo.
Kabisa.
Anakuwa ana trend sana kama juzi TID na nini.
Muhimu sana.
So wewe ni mtu wa marketing. Unaona TID ambavyo hivi karibuni ametrend kwa who's this guy Kenya, ni kama ndo ameenda nayo kabisa. Ni kitu tu kilitokea naturally kabisa, he's a funny guy, kapita mtu na hiyo imekuwa hivyo. Unadhani mtu kama TID anatakiwa kutumia kuchukua advantage gani kwa hiyo situation, kwa sababu naona attention tayari iko kwake sasa hivi, na actually amekushaanza kuitumia kwa kiasi chake, yuko Kenya, fanya media tour, shows na kuja, lakini anaweza aka itumia vipi zaidi hiyo fursa ya, kwa sababu anasema sasa hivi kitu kikubwa sana ni attention, yani mtu akikuzingatia hiyo ni mali.
Kabisa kabisa. Mi nafikiri anaitumia vizuri, lakini inawezekana mwenyewe labda ana underestimate hiyo attention ambayo anayo, kwa sababu misemo yake yani ni kwa sababu kuna siku fulani, kwa mfano kuna siku moja unajua kuna siku moja nilikuwa sehemu fulani, nilikuwa na mtu ambaye kidogo ni mdogo, tuseme amezaliwa 2010.
Okay.
Na nikisema amezaliwa 2010 na maana sasa hivi ana miaka kama 14. I can assure you wakati TID ana hit alikuwa bado ni mdogo sana.
Mdogo sana.
Kwa hiyo inawezekana kabisa nikimweka TID hapa na Q Chief hapa nikamuuliza unawajua hawa, atasema namjua TID.
Why?
Kwa sababu tu ya hizi vitu ambavyo wanavifanya.
Yeah.
So yeah, mi naona kama hii ni kitu kikubwa sana, na kama hii attention usipoitumia kwa kweli inakuwa useless. Tumeona kina PL Liquid na wengine wengi waliitumia kweli kweli, Mandonga nani wameitumia kweli kweli.
Walitengeneza maokoto kipindi hicho, hata kama walikuja waka fade out, lakini kuna hela walipataga.
Wametengeneza, wameimilk kweli. Kwa hiyo hapo kwa TID hapo ni mtiti kweli, kwa sababu TID anafahamika kwa sanaa ya uimbaji.
Yeah.
Sasa umekuja upande wa comedy. Kwa hiyo inawezekana labda akaungana, labda mimi nimetoa wazo tu, akaungana labda na kina Koi Mzungu kwenye nani
Kwa masuala stand up.
ya stand up, afu wakafanya monetization nyingine, kama wakawa wana bridge stand up na muziki.
Yeah.
Ina maana hapo akatap into audience nyingine.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona kuna namna nyingi ambazo anaweza akazitumia.
Kweli.
Yeah, lakini pia of course sijui kama ana management, lakini inabidi meneja wake aangalie namna gani ambavyo wanaweza wakafanya biashara na makampuni mbalimbali, kwa sababu tayari wanajua hiyo attention anayo, na pia makampuni yakitumia misemo yake mingine, na yeye ajue anaweza kufaidika vipi na hiyo campaigns au vitu vingine ambavyo makampuni yanafanya.
Wewe.
Yeah.
So TID umeambiwa na mtaalamu wa haya mambo bana, marketing, yuko pita kwenye agencies, wanajua hizo kwenye vikao vitu gani wanavitafutaga ili biashara iweze kutangazwa. Lakini naona kwamba kama ulivyosema kuna video moja TID alishare ya watoto wadogo, ni teenagers kabisa, ambao wana ni huko ilikuwa ni Oman au Saudi Arabia, ilikuwa wapi kati ya hizo nchi, wako wanamhoji afu wana igiliza kile cha who is this guy. Ni watoto wadogo wale ambao naamini kabisa kama ulivyosema, ukimweka Juma Nature pale, ukamweka Q Chief na wengine, ni ngumu sana kuweza kumfahamu kwa sababu ni kizazi ambacho wao hawakijui kabisa. Hata hizo nyimbo zao ni ngumu hata kukutana nao kwenye TV au kwenye mtandao ikienda viral na vitu kama hivyo. Lakini yeye ameweza kuwafikia wa aina hiyo. Kwa hiyo na wale wa zamani kama sisi tunamfahamu TID wa Zeze, siamini, lakini ana kiiki kizazi Kingine cha watoto ambao wanamfahamu who is this guy, akiweza kuwatumia hao wote kwa pamoja, basi jamaa yani ataendelea kubaki pale pale.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Alafu umenikumbusha hapo hapo kwenye "Why are you passing by my interview?" Kuna niliingia mtandaoni pia nikakutana na kuna mtu kaichukua kile kipande kakitengenezea nyimbo. Kwa hiyo inawezekana kabisa TID akawa na side B kwamba na nyimbo zake hizi nyingine serious za kuimba, alafu na nyingine kwa ajili ya TikTok tu.
Alafu kali sana ile.
Kwa hiyo ni namna nyingine pia ambavyo wanaweza akacheza navyo.
Au sio?
Yeah.
Well, I hope atapata mtu mwenye akili kama bwana Clint hapa ambaye ana akili ya kimasoko kuweza kumpa maujanja mengi. Kaenda Kenya, Kenya watu wazuri wa kuwaza vitu vizuri. I hope atapata mtu atakayempa mwelekeo mzuri.
Kabisa kabisa.
Bana Clint, nimefurahi bana umetupa hizo side nyingine ya kwako pia, au sio?
Kabisa kabisa.
Kuweza kuzungumzia topics zinazoendelea hapa. Lakini cha muhimu zaidi, Clint ana Mr.
Yeah.
Burudani ana EP yake Asaly. Kwenye description ya interview hii nimekuwekea hiyo link, nenda kasikilize nyimbo 4, moja kamshirikisha Chino Wanaman, ngoma kali sana, kaimba kabadilika. Kama ulikuwa unamjua kama rapper, msikilize uone utofauti wake alionao kwenye EP hii. Bana mzee, ilikuwa ni wakati mzuri kuwa na wewe hapa, au sio?
Shukran sana. Yeah.
Nikushukuru pia mwana SnS ambaye umekuwa nasi hadi wakati mwingine tena, kwa heri.
Get in the know, come on and get with us. We've got